Hatutatishika na jaribio lolote la kuhujumu walimu, ndio jibu la chama cha walimu KNUT kufuatia msimamo wa tume ya uratibu wa mshahara kwamba wasilipwe mishahara yao ya Julai.
SRC imeandikia tume ya kuajiri walimu TSC pamoja na wizara ya fedha na ile ya leba wakiwaagiza walimu wasilipwe mshahara wao wa mwezi wa Julai kwa kuwa walikuwa katika mgomo,
Kaimu katibu mkuu wa KNUT Mudzo Nzili ameitaja hatua hii pamoja na ile kesi iliyowakabili mahakamani kama njama za kuwanyamazisha, lakini ni bure.
kwani kama wanavyodai wao ni kama kuteka maji kwa kikapu. Saida Swaleh na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Ni barua iliyodhamiria kuwaonyesha walimu athari za mgomo uliositisha masomo kwa siku 23 katika shule za umma humu nchini, ikiwa imetoka katika Tume ya Uratibu wa Mishahara ya Umma SRC ikielekezwa kwa Tume ya Huduma kwa Walimu ya TSC kupinga kulipwa mishahara ya mwezi wa Julai kwa walimu walioshiriki katika mgomo huo. Tume ya Uratibu wa Mishahara ya Umma katika barua yake, nikinukuu, ilisema kuwa mshahara wowote utakaotolewa kuwalipa walimu waliogoma utakuwa sio wa halali na kukiuka ibara ya 226 ya katiba inayowafanya maafisa kusimamia pesa za umma.
Kazi yake si kushauri lipeni msilipe, kwa sababu wakati mishahara isharatibiwa ni kazi ya shirika husika au mwajiri husika kuamua kulipa kwa wakati ambao anastahili au kutolipa kwa sababu ambazo za kimsingi ambazo yeye zinamridhisha.
Chama cha walimu cha KNUT kikikanganywa na barua hiyo, huku mojawapo wa masharti ya kuukomesha mgomo ilikuwa kwamba walimu walioshiriki kwenye mgomo huo hawatadhalilishwa au kunyanyaswa kwa njia yoyote.
Ikiwa SRM ama Salaries and Remuneration Commission inamshauri Teachers Service Commission mwajiri asilipe walimu, na koti imesema tarehe 30 mwezi wa 7 pesa hizo zikatwe kutokana na ule mkato ambao unakuja kwa chama cha walimu. Hii faini milioni 5 itatokana na nini?
Nakala ya barua hiyo ametumiwa waziri wa leba Kazungu Kambi na mwenzake wa fedha Henry Rotich. Ni barua ambayo huenda ikawalemeza wanachama 191,000 wa chama cha KNUT. Hata hivyo, juhudi za kuipata kauli ya tume ya uratibu wa mishahara na hata ile ya huduma kwa walimu TSC iligonga mwamba. Pigo hilo kwa walimu linakuja siku kadhaa tu baada ya maafisa wa KNUT, mwenyekiti Sossion na katibu mkuu Mudzo Nzili kupatikana na hatia kukiuka agizo la mahakama, hatia iliyowatoza faini ya nusu laki kila mmoja, huku chama cha KNUT kizabwa na faini ya milioni 5. Kabla ya maji kutulia mtungini kwa walimu waliogoma kwa siku 23, chama cha walimu humu nchini cha KNUT sasa kinadai kuwa serikali imegeukia baada ya agizo lililotolewa na tume ya uratibu wa mishahara ya humu nchini ya SRC. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.